Bungoma na Webuye tumelock. Kura ni gavana Tim Wanyonyi. Huku mnasemaje? Huku mnasemaje?
Mgombea wa ugavana kaunti ya Bungoma Timothy Wanyonyi aliongoza mfululizo wa harambee katika makanisa mbalimbali kaunti hiyo.
Wanyonyi ni fire si fire? Wanyonyi ni noma si noma? Akwe gavana ama asikwe?
Katika eneo la Cheptais, mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi alitumia harambee iliyofanyika katika kanisa la Salvation Army kuwataka wakazi kumuunga mkono Wanyonyi, akisema kwamba ndiye kiongozi anayeweza kuleta mabadiliko.
So sitaki kusema mengi, lakini mahali huko tupigie Tim Wanyonyi nini debe kama gavana wetu wa sita katika jimbo la Bungoma. Ni mtu rahisi umfikie, ni mtu anakusikiza, ni mtu hana uongo. Lakini huyo mwingine sijui nitasema nini.
Wakati huo huo, Wanyonyi aliandamana na mwakilishi wa wanawake wa Bungoma Catherine Wambilianga kwenye harambee ya kanisa Katoliki la Kibisi, wadi ya Mbakalo, eneo bunge la Tongaren.
Nimekuja kwa hili kanisa kwa mwaliko wa Father, na aliposema mko na mradi mnaendelea, mnaendesha, mimi nikasema nitakuja, I want to be part of it.
Mmetambua kitu ya maana. Hata basoreri bali nje bose kwabatambue, kwa sababu tunajua wa vijana kuna kitu ambaye imewavuruta. Mimi ni mara yangu ya tatu kufika kwa hii kanisa, lakini hizi safari zote sijawahi pata watu wengi, na pale nje vile wamejaa. Mheshimiwa Tim, inaonyesha kwamba kuna kitu leo.
Jumla ya shilingi milioni 1.64 zilitolewa katika hafla hiyo, ambapo Wanyonyi alichangia shilingi 200,000 huku Wambilianga akitoa mabati 100 ya ujenzi na kuongeza mchango wa shilingi 20,000. Wanyonyi aliahidi kufanya maendeleo katika maeneo yote ya Bungoma endapo atapewa nafasi ya kuongoza kama gavana. Viongozi waliokuwepo walimsifia kwa rekodi yake ya utendakazi, wakitoa mfano ya miradi anayoendeleza katika eneo bunge la Westlands jijini Nairobi.
Under my watch and my leadership, I'll make sure I distribute resources to every sub-county.
Umeona Tim Wanyonyi anafanya kazi kule Westlands, tunamtikia, si ndio? Huko kwetu tunasema unamtikia alimosindu, si ndio? Sasa kuna kitu nzuri katika gavana wetu Tim Wanyonyi, na naomba mumshikilie, sawa sawa.
Mimi sio mwanasiasa, mimi ni mfanyakazi wa serikali. Siku moja nikipatiwa nafasi nitakuwa mwanasiasa, lakini sijasema neno lolote la kisiasa, lakini nasema tu yale ambayo niliona Westlands, tutaiona wapi? Tutaiona wapi?
Sisi tuko na mimi nikiwa mmoja wa watu wa Tongaren, sisi ndakuenjere kura.
Mheshimiwa Tim, ninakuenzi, ninakuheshimu baba yetu wakina mama wa maendeleo ya wanawake. Ahadi ile tulitoa mbele yako tukiwa Mayanja vitunguu, hiyo ahadi ilisimama wima na hakuna siku tutasarenda kutoka kwako.
Aidha, aliahidi kuweka kipaumbele katika ujenzi wa barabara katika eneo la Tongaren, akisema kuwa eneo hilo limeachwa nyuma kwa miaka mingi kimaendeleo.
For the first 5 years, count me, lazima tutatengeneza barabara hapa ndani. Lazima tutaleta maendeleo wapi? Hapa Tongaren. Na lazima tutaeneza haya katika every count, every place in Bungoma.
Mgombea huyo wa ugavana pia alilaani tukio la hivi karibuni katika wadi ya Chwele Kabuchai, ambapo gavana wa Trans Nzoia George Natembeya alivamiwa wakati akikampenia mgombea huru eneo hilo. Aliwataka viongozi kuendesha siasa za amani, heshima na bila uchochezi.
And we want to condemn any politician who is inciting people to fight. If you don't like my opinion, wewe sema yako, wacha watu wakusikize na uende zako.
Ningetaka kuomba wanasiasa wa Bungoma, vitu zenye zilikuwa Kabuchai personally kama mwana youth hasikunifurahisha. Kama kuomba kura, jameni, waja tuombe kura. As we are talking, watu wawili walipoteza uhai.
Nikiripoti ya mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, Jina langu ni Felix Wanjala.